Ni SABASABA SPECIAL, ni maonesho ya Sabasaba 2026. Wanasema hii ni kubwa kuliko. Channel 10 kama kawaida yetu tuko ndani ya viwanja hivi tukiendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika maonesho haya. Tumerudi tena hapa Aviation House. Tuko ndani, tunaelekea kwenye banda la TAA. Hawa ni mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Tunarudi tena kwenda kuzungumza nao, na leo wana kitu cha tofauti cha kuzungumza ama kukueleza wewe Mtanzania. Karibu Sabasaba, karibu Aviation House, karibu katika banda la TAA.
Naitwa Mariam Mhando Lusewa, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ipo hapa katika maonyesho ya 50 ya biashara ya kimataifa almaarufu kama Sabasaba. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kama mnavyofahamu ina jukumu la kujenga, kusimamia, kuendeleza na kuendesha viwanja vya ndege 61 ambavyo vipo Tanzania bara. Tuko hapa ili kuweza kutoa elimu ambayo ni kwa wananchi na kwa wadau wetu wa viwanja vya ndege ili kuwajulisha kuwa tuna miradi mbalimbali ambayo imekamilika ya viwanja vya ndege, lakini pia kuna miradi ambayo inaendelea na miradi ambayo itakuja baadaye. Ambapo tunaona tuna viwanja kama vile Arusha, kiwanja cha Tabora, kiwanja cha Sumbawanga. Viwanja vyote hivyo vimeweza kukamilika na sasa vinafanya uendeshaji. Lakini pia katika miradi ambayo inaendelea tunaona kuna kiwanja cha ndege cha Msalato, tuna kiwanja cha ndege cha Shinyanga, lakini pia tuna kiwanja cha ndege cha Kigoma, tuna kiwanja cha ndege cha Iringa na kiwanja cha ndege cha Manyara. Lakini pia tuna viwanja vya ndege ambavyo vitakuja kujengwa ambavyo tupo katika hatua za matayarisho. Tuna kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Serengeti, lakini pia tuna kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwanza na tuna kiwanja cha ndege cha Kiabajwa ambacho kitakuwa kule Bukoba na pia tuna kiwanja cha ndege cha Njombe. Katika miradi yote hiyo ambapo itakapokamilika tutakuwa na fursa mbalimbali za kibiashara. Mfano katika kiwanja cha ndege cha Msalato tutakuwa na fuel farm, tutakuwa na hospital. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuweza kuwaambia Watanzania sasa waweze kuzichangamkia fursa hizo katika viwanja vya ndege hivyo ambavyo vinaenda kukamilika na vingine ambavyo vimekamilika. Katika miradi inayoendelea, ajira za muda mfupi kwa wazawa zimepewa kipaumbele cha hali ya juu. Mfano katika kiwanja cha ndege cha Msalato kuna takriban ajira zaidi ya 500 kwa wazawa wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatoa kipaumbele cha hali ya juu, na hata sasa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imekuwa ikiomba kibali kwa ajili ya kuweza kuajiri watumishi ambao watakuwa kwenye kada mbalimbali ili kuweza kurahisisha shughuli za uendeshaji katika viwanja hivyo vinavyokamilika.
Asante. Mimi naitwa Oscar Mashauri kutoka taasisi inaitwa TAA kitengo cha TEHAMA. Ni mkurugenzi wa ICT. Katika taasisi yetu tumejikita kufanya digital transformation. Digital transformation ni kuwa na smart airport katika international airport zetu zote, kwamba tunataka tumrahisishie mteja wetu ambaye ni traveler au passenger, msafiri ambao anataka kutumia usafiri wa ndege, na kumrahisishia vitu vingi. Tumekuwa tukiangalia teknolojia mbalimbali duniani na tumeweza kufanya tafiti mbalimbali na kuona changamoto zilikuwa wapi ili tuweze kuwasaidia wateja wetu kuwarahisishia safari zao. Mojawapo ni kufanya digital transformation kama nilivyoongea mwanzoni, kuwa na smart parking system ambayo mtu anaweza pia akakata tiketi yake au akakata tiketi ya kupaki gari akiwa nyumbani bila kuwa na buguzi ya kuja kupanga foleni pale kwetu. Pia tuna vitu kama vile check in au check ukishashuka kwenye ndege umetoka labda international, kuna e-gate, kuna kitu inaitwa electronic gate, unaweza ukawa una scan mwenyewe, unafanya check out mwenyewe, una scan passport yako Na unaweza pia ukatoka nje bila kupanga foleni na kuwa na buguza ndogo ndogo kama hizo.
Anza. Unanishikia? Mimi naitwa Margaret Kinloch kutoka TAA. Katika maonyesho haya ya Sabasaba, pamoja na kushiriki, tumekuja kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kupiga kura. Kama mnavyojua, kiwanja chetu kimechaguliwa kushiriki tuzo za World Travel Awards, ambapo mwaka jana kama kiwanja tulishiriki na tukawa washindi. Unaweza kutuchagua kupitia QR code ambayo inaonekana hapo, ambapo utaingia kwenye utascan then utaingia kwenye tovuti ya World Travel Awards, ambapo inakupeleka kwenye kuingia kwenye email. Kama hujajisajili itabidi ujisajili, na kama ulitupigia kura mwaka jana itakupeleka moja kwa moja kwenye kuvote. Ukifika kwenye kuvote utakuta orodha ya viwanja, ambapo utakuta kiwanja chetu cha Julius Nyerere International Airport, na utaweza kutuchagua hapo. Utakuwa tayari umeshatupigia kura kuwa kiwanja bora cha Afrika.